Wa Simamia TV. Mimi ni Mwafrika bwana, nikukumbushe kuelekea msimu wa sikukuu wa Christmas na mwaka mpya, unaweza kuja kuleta matangazo yako ndani ya Simamia TV na tukakutangazia kwa gharama nafuu kabisa. Mbele yako kama unavyoona, mimi ni Mwafrika, niko na msanii hapa, msanii mkubwa ambaye nadhani unatamani kumfahamu huyu ni nani, ni anafanya nini na kwa nini yuko hapa ndani ya Simamia TV. Lakini kubwa zaidi, huyu jamaa mimi nikutambulishe tu kwa uchache. Huyu jamaa ni bonge la actor, yani mwigizaji mkubwa, mwigizaji mzuri. Na kumaanisha mkubwa ni mtu ambaye anafanya vitu vikubwa ambapo hata wewe kuna video hapo inapita unajishuhudia mwenyewe na unaona kwamba jinsi gani jamaa jinsi alivyo serious na kazi yake. Lakini huyu mwamba bwana wanamfananisha na Ngoma Nagwa. Kwa nini? Yote tutayafahamu hapa ndani ya Simamia TV. Bwana, mambo vipi?
Ah, fresh tu.
Naona mambo sio mabaya.
Ah, kama kawaida tu.
Kwa wale ambao wanakutazama muda huu kupitia Simamia TV, labda una kwa majina yako kamili na majina yako pia uigizaji unaitwa nani?
Ya, kwa majina yangu kamili naitwa Eric Emily Fideli, na jina ambalo sana sana jina ambalo wanapenda kuniita wananiitaga Baraka. Na jina lingine kabisa la usanii sanaa Bongo Movie naitwaga Homeboy. Is jembe la KB, mashine ya kazi, mnyama tiger. Ko ndo kama hivyo yani.
Homeboy.
Ya, ndo mimi.
Kwa nini Homeboy na limetokea wapi? Labda hilo jina la Homeboy alikupa nani?
Ah, jina la Homeboy kiujumla naweza kasema nimefikiria nikaona kwamba ni jina ambalo linanifaa kulingana na jinsi nilivyo mimi mwenyewe.
Okay, Homeboy bwana, mimi na maswali kama walivyo watazamaji wetu wa Simamia TV. Nimekuwa ni mtu ambaye na nimefuatilia baadhi ya kazi zako, movie ambazo umeshacheza ni nzuri, lakini style ambayo unaitumia ile ya kimwamba mwamba. Unajua mwenyewe nilikuwa nasema hapa ofisini akija hapa kutakalika kweli, hapa kutakuwa hakuna zile varangati varangati, maana ukiangalia zile movie nasema ile style ya kuigiza labda wewe ilikuwaje kwaje, labda ukaigiza style kama ile ya mtu fulani hivi wenyewe anaita kaksi, eh?
Unajua kitu mtu anapokifanya, kitu hicho nadhani ni kulingana na jinsi ambavyo wewe ulivyo, jinsi ulivyoumbwa, ushaelewa. Kwa unaweza ukaangalia mfano tu kwa wasanii wengine, wapo wanaoigiza kama jambazi, wapo wanaoigiza wakiwa kaks kabisa, yani kama ambavyo mimi nafanya. Kwa hicho kitu inatokana na sini gani ambayo umepewa wewe, sini uliopewa, character ambayo umepangwa wewe, kwa ndo inakuwaga hivyo, kwa sababu mimi unaweza ukaniona hivi naigiza hivi ukafikiri kwamba mimi ni mbabe, mimi mtu mbaya, mtu mbadi. Hapana, mimi sipo hivyo. Sema tu ni kulingana tu na sini, kupendezesha tu kazi yangu, yani ndio hivyo.
Mimi mwenyewe nilifikiria nikasema, ah, jamaa atakuwaje? Ni jambazi au maana unajua zile movie ukaangalia mbuti nini, mavazi ya kiuniuni fulani, kumbe bwana mtazamaji, kama unavyoona jamani, mstaarabu, mpole, kumbe ni movie tu mwanangu.
Ah, kawaida kabisa, na mimi sio mkorofi, mimi sio mgomvi, lakini ukinichokoza lazima timbwili litaendelea. Sasa si kwamba eti naweza nikakukaushia vile, yani hapana. Kwa hiyo ukinichokoza mimi ukikinukisha, tafuta namna ya kukifanyaje, ya kukiwekea ili hali iwe sawa, isije ikaendelea kuwa hali mbaya.
Sawa, Homeboy, tunataka kufahamu zaidi uigizaji, labda wewe ulianzaje kuingia kwenye uigizaji, na unaweza kutuambia kwa ufupi zaidi watazamaji ili waelewe?
Kwangu mimi mara kwanza kuingia kwenye uigizaji ni kulingana na kipaji ambacho nilicho nacho mwenyewe. Unajua kipaji kimo ndani ya mtu, ushaelewa? Kwa kipaji mtu unakuta anatembea kwa anajikuta kimfano ana kipaji kikubwa sana, lakini anakosa mtu wa kumuinua, ushaelewa? Kwa na mimi ndo kama hivyo unavyoona, mimi mwenyewe na uwezo mkubwa, najua kuigiza, kuimba naweza, ushaelewa? Lakini ndo hivyo sasa, kwa sababu unajikuta unatengeneza kitu kizuri bado hujapata mdhamini. Kwa na siku zote haitakiwi ukate tamaa, inabidi tuendelee hivyo hivyo, mwisho wa siku Mungu anakufungulia mlango. Yeah, ndo hivyo.
Sawa Homeboy, na maswali mengi sana kutamani kukuuliza. Turudi nyuma kidogo, labda wewe ni mwenyeji wa wapi? Kwa sababu waigizaji wanatokea sehemu tofauti tofauti, labda wewe ni mwenyeji wa wapi, mzaliwa wa wapi, na kazi zako ulianzia labda wapi?
Mimi kiujumla, mimi ni mzaliwa wa hapa hapa Kabanga ya KKB.
Mimi ndo mzaliwa hapa, babangu mamangu wote ni hapa hapa na wao wamezaliwa umumu. Kwa kazi zangu mimi mara kwanza kufanya kazi ilikuwa ni 2015. Kazi hii nimeanza kufanyia sehemu moja inaitwa Kahama. Ndio kazi yangu hapo ndipo nilipoanzia kuinua kipaji changu. Yeah, kwa kazi zangu mimi nimeanzia huko, lakini si kwamba naweza nikapasahau nyumbani. Nafanya kazi zangu, narudi nyumbani hivyo hivyo kuwasalimia, kwa sababu mimi mtoto wa kiume kwa sikupambana ndo kama hivyo, kwa nakuwa naendelea na kazi zangu, ndio hivyo.
Sawa, hapa umetutajia umezaliwa KB huko Ngara, ni Kabanga.
Yeah.
Lakini kazi umeanzia Kahama. Kuna maswali hapa mtu anaweza kujiuliza, au ndo ile kauli ya nabii ya kubariki labda nyumbani. Kwa nini haukuanzia Kabanga KB kama ulivyosema mwenyewe ukaanzia Kahama?
Unajua kitu na kitu kwa jinsi mtu unavyokuwa, ushaelewa? Mtu unavyozidi kukua, kwa ndo unavyozidi kupanuka akili, ushaelewa? Kwa mimi nilitoka nyumbani nikawa na kazi zangu maalum ambazo nilikuwa nazifanya. Kwa kipaji nilikuwa nacho, lakini kwa Ikabanga ndugu yangu huwezi kusema kwamba unaweza ukakaa ukasema ukaanza kufikiria kwamba unaweza ukaanzisha kitu peke yako. Kwa hiyo inabidi kuna watu ambao labda unaweza ukawatafuta, mkasaidizana, mkaanzisha kitu na mwisho wa siku kile kitu kikaa kikubwa. Ndio hivyo. Kwa hiyo mimi nilivyotoka huko nilienda nilikuwa kikazi, nimemaliza kikazi na ndo kama hivi nikakutana kule na wenzangu. Kwa ndo kama mwanzo nilivyokuelezea nikakwambia kwamba ukitaka utengeneze kitu, anza kitu ukiwa na mtu. Ushaelewa? Kwa hiyo nilivyoenda kule nikakutana na watu ndo kama rafiki zangu hivi, tukaendelea kina Maringo, Maringo Media wote, kuna Shebi Boy pale, kwa hao wote, kuna Abubakar Yasini, kwa hao wote ndo nilokutana nao kule. Ndo nikaanza hivyo sasa, ndo tukaanza nao tukatengeneza kikundi, kikundi kikaendelea kuwa kikundi, ndo kama hivyo sasa.
Sawa, sasa harakati zako kwa sasa upo Kabanga. Kabanga una mpango gani kuhakikisha labda unaendeleza? Sio wewe umefanikiwa kutoka nje na hadi sasa una jina ambalo unafahamika. Sasa vipi kwa upande wa vijana ambapo wanatamani kuigiza, kuingia kwenye sanaa, unachukua hatua gani wewe kama kijana ambaye angalau una hatua ambayo unaanza kwenda kuipiga, angalau mwanga unao, unawaambia nini?
Kiujumla naweza nikasema kitu kimoja, kwa sababu naweza nikasema sina uwezo wa kusema kwamba naweza nikawasaidia nikawavuta nikasema kwamba bana, we njoo utakuwa hapa, we njoo nitakuweka hapa, nakuta manager hapa. Kwa bado sijafikia uwezo, lakini naomba tu kitu kimoja, kwa sababu kama mtu una nia na una lengo na kweli una akili ya kusema kwamba unaweza kutafuta na unataka kuinua kipaji chako, kipaji unacho kimejificha, usitake kukificha kipaji chako. Kama unaweza, sasa hivi sina uwezo sawa, lakini naweza nikasema kwamba ukinisogelea hapa nilipo, ukaja ukanitafuta, tukakaa mimi na wewe tukaongea, tukapanga mipango yetu, tunaweza tukafanya kitu kizuri. Najua kuna wale watu wenye dharau. Unajua dharau haisaidii, na dharau siku zote, wewe mimi natengeneza kitu, wewe unaanza kukejeli, unaanza kukashfu, unaleta kashfa mbaya kwamba huyu mtu gani, huyu anatengeneza kitu gani. Ni upuzi huo. Kwa hiyo napenda kuwashauri, wapo watu wanaopenda kusikiliza, mtu anasikiliza kitu na anapenda kufanya kitu, na wapo wale wanaopondea kwamba anamuona yule utakayemsikia anakupondea, ujue kwamba huyo ni mpuzi, tena ni mshenzi, kwa sababu yeye anakuwa hana hicho kipaji na yeye anakuwa hajafikia huo wakati, ushaelewa? Lakini kwangu mimi nashukuru Mungu nimefikia huo wakati, na wapo tena hao ambao naweza nikawaombea, nawaombea tu Mwenyezi Mungu pia na wao wasaidie, lakini kama atakuwa naweza anitafute mimi na yeye tukae chini, nitamwelekeza namna ya kutengeneza kitu, si kusikiliza mtu.
Sawa, na hapo hapo kwa sababu umeonyesha una nia kubwa sana kuinua vijana wenzako, japo pia una management kwanza?
Management sina, nimejimanage mwenyewe.
Labda ikitokea mtu anataka kumanage, unaangalia kigezo gani? Lakini pia je, unampokea mtu akitaka kumanage?
Ya mtu akitaka kunimanage nampokea, lakini kumpokea kwangu Huwezi kwenda mikono mitupu ndugu yangu. Kwa ndo kama hivyo ulishaona nimetengeneza kazi, kuna kazi baadhi ambazo nimeshatengeneza. Kwa unapompelekea mtu kwamba na yeye kaja kweli anataka kukumanage wewe, inabidi kwanza unamuonesha kitu. Unaweza kutu kwanza ukaangalia hiyo kata ambayo nimetengeneza hiyo, kuna hichi kipande unachokiona hapo. Hichi kipande nimekitengeneza kweli ni kwa kaksi. Kwa hiyo hichi kipande mtu anapokiangalia, kuna ile mtu kweli kukiangalia anasema kweli huyu jamaa anapotengeneza kitu yupo serious. Na tukitengeneza kitu mimi na yeye atakuwa serious na atazidi kuinua vipaji vya watu wengine. Hivi pia na mimi ninavyotengeneza kitu, sitengenezi kuleta shobo wala sitengenezi kujisifia mtaani, bali natengeneza mtu aangalie, na hiyo kwangu ni vile vile tu inaweza ikabaki kuwa kama kumbukumbu yangu. Mtu anaweza kaendelea kunikumbukia hapo.
Sawa. Kuna ile hulka ya wazazi. Tunafahamu wewe umeingia huko, lakini hatujajua labda wakati unaingia kwenye tasnia ya kuigiza na pia kwenye music ulisema unafanya, labda wazazi walipokeaje kwa upande wako?
Kwa upande wangu kwa kweli wazazi walinipokea fresh na walifurahia. Kuna kama mama yangu mzazi Pendo alifurahi sana baada ya kumwambia mimi nafanya hichi kitu, na kweli akasema ni kweli unaweza. Nikamwambia mimi mama naweza. Na bi mkubwa kweli alivyokaa nikachukua simu, na kwa sababu natembeaga na flash, nikachukua tu kwanza flash nikamwekea kwenye screen, akaanza kuangalia na akasema kweli mwanangu unaweza, lakini tumuombe Mungu, ipo siku utatoka. Kwa hiyo na mimi sikati tamaa. Ukitaka kupata mafanikio usikate tamaa. Hebu endelea kupambana, kuhustle, uone kama utafanikiwa. Kufanikiwa kupo mbona. Yeah, ndio hiyo.
Sawa, sasa kwa wale wazazi ambao wanawafungia watoto zao, wanawakataza kwamba kuigiza ni uhuni, labda sanaa fulani ni uhuni, hamna kuingia huku. Wamekuwa na mafikirio ambayo ya tofauti, kwa sababu uigizaji unajua kuna watu wameshaingiza pesa nyingi mpaka sasa, wanamiliki magari, nyumba, wanaendesha maisha, wana familia. Unawaambia nini hawa kuhusu watoto zao ambao wanawachukulia kwamba wakiingia huku ni uhuni?
Kiujumla mimi nawaambia tu kitu kimoja, kwa sababu kuigiza si uhuni. Hata kama mtoto wako umekaa naye nyumbani, unamfungia nyumbani, unafunga geti, hakuna kutoka, mtoto anaweza akawa muhuni. Kwa hiyo unajikuta wewe una gari 80, lina tairi 80, gari kubwa kweli la kifahari, ushaelewa? Lakini mtoto wako tunashinda naye umemfungia mle. Bana, mtoto afungwi sio mbwa. Ushaelewa? Mtoto afungiwi sio mbwa. Kwa unapofanya kitu, emfanya kitu kumaanisha kitu. Mtoto wako mruhusu afanye anachojisikia, kwa sababu mtoto wako utakapoendelea kumlinda eti kwamba sitaki awe mhuni, ndipo atakapozidi kuwa mhuni. Lakini ukikuwa tu unakaa naye chini, kakosea hapa, unamwelekeza mwanangu, umekosea leo sehemu fulani, mwanangu, jaribu kujirekebisha, hii jamii ya leo ipo hivi na hivi. Mtoto kama atakuwa na akili timamu atakusikiliza, na ukizidi kumpatia ushauri mtoto atakusikiliza vizuri kabisa. Kwa mimi mwenyewe kwa jinsi nilivyolelewa, nimelelewa kwa maadili mema. Kwa maadili yale siwezi kuyakeuka. Mimi simtukani mtu, simdharau mtu, lakini ukinidharau tutadharauliana, ukiniheshimu tutaheshimiana. Kwa kikubwa tu mtoto mruhusu tu afanye anachojisikia, lakini ukiona kakosea sehemu muite tu mshauri. Ukishamshauri atakusikiliza. Jameni, sanaa kama sanaa sio uhuni. Kusuka mtu utamuona kasuka, utamuona kanyoa kipara, utamuona kanyoa kama mimi vile kwenye hii movie unapoona nilikuwa nimenyoa. Kwa hiyo hii hapo sio kumaanisha ni uhuni, nilikuwa nipo kazini. Ushaelewa? Kwa mimi sio mhuni, wala kwa hao watoto mnao kwamba mnawadhania kwamba akiingia kwenye sanaa yeye atakuwa mhuni, hapana, sio uhuni, bali anatengeneza kitu cha maana ambacho hata wewe mzazi inaweza ikafikia sehemu kikaja kukuinua. Kwa ndio hivyo.
Sawa, kuna viongozi mbalimbali na najua wanafuatilia muda huu kupitia Simamia TV, wa kiserikali, iwe wa mkoa huu wa Kagera, iwe wa wilaya hii ya Ngara, iwe wa kata hii ya Kabanga, wa Tanzania nzima, kuna BASATA, Baraza la Sanaa wanatazama, na kuna viongozi wa Bongo Movie Tanzania pia wanatazama muda huu. Una kitu gani cha kuwaambia kwa upande wa tasnia hii ya Bongo Movie? Labda kitu gani unakiona kikikaa sawa basi kila mtu atanufaika kwenye mafanikio ambayo atapata kupitia uigizaji?
Kiujumla mi nasema kwa hawa wasanii wetu ambao ni wakubwa, kina Mondi kwenye Bongo Movie, kuna kina Lei, wao ambao wameshainuka, wameshakuwa wasanii wakubwa, ushaelewa? Kwa hao kiujumla si kwamba anajipendekeza, lakini inabidi tu, itanibidi. Kwa kama kuna uwezekano mtu unamuona kwamba bana huyu dogo yupo hivi na anaweza hivi, mtu unaweza ukafikia hatua na ukamuinua, sio kumtupa mwenzio. We mwenyewe kipindi unaanza kuigiza uliinuliwa, sio kwamba ulijiinua, uliinuliwa. Ulimkuta pale Steven Kanumba anatengeneza kazi yake. Sisi wenyewe tu ni wafataji, wapo waanzilishaji kama Steven Kanumba pale, ushaelewa? Hao wote kina Lei ni waanzilishaji. Kwa hiyo sisi tunafata nyuma. Kwa hiyo usijione kwamba umefuata nyuma umeshainuka ukamwona mtupe mwenzio, hapana. Hem, jaribu kumsaidia kama wewe ulivyosaidiwa. Na wewe ingekuwa inabidi kwamba wakutupe, ungetupwa na huko kwenyewe kwanza usingefikia. Kwa hiyo Steven Kanumba aliwainua wengi sana, kawainua wasanii. Kwa hiyo na mimi naomba kwa yule atakajisikia naona anafanya kazi nzuri na niko vizuri, naomba tu aniinue kama wengine walivyoinuliwa. Yangu ndo hayo.
Sawa, nadhani watazamaji wa Simamia TV watakuwa wamekuelewa zaidi na kwa mimi nitoe ombi kama nikiwa ni mtangazaji hapa Simamia TV, kwa uongozi wa Simamia TV, unajua tupo tayari kwa sasa kuinua vipaji vya vijana. Tunajua bosi wetu anatutazama saa hizi Mr. Baraka Bitaliho na wenzangu wote ambao tupo Simamia TV. Vijana wanahitaji kufika mbali. Kwa hiyo ili pia tutaliangalia kwa jicho lingine, sisi tutaendelea kusupport kwa interview na kwa mambo mengine ambayo tutakaa nao kuzungumza nao. Lakini viongozi ambao wanatufuatilia ambao wapo kwenye mkoa huu wa Kagera, wapo kwenye wilaya hii ya Ngara, wapo kwenye kata hii ya Kabanga, pia muangalie kwa jicho lingine wasanii ambao wanatamani na wanataka kutoka, kwa sababu wakifanikiwa wao wataongeza taifa kipato, wataongezea kipato kwa sababu familia zao zitakuwa na uwezo fulani. Kwa hiyo pia watazalisha ajira kwa vijana wengine. Tunaona wengine wanakuwa na ajira kama hizo. Sasa nikupe nafasi moja ya upendeleo kwenye kuelekea sikukuu sasa ya Christmas na mwaka mpya. Salamu labda una watu ambao labda wako mbali unataka kuwapa salamu za kuelekea sikukuu hizi ni kina nani? Wape salamu zako.
Kiujumla kabisa salamu zipo ni za labda kiujumla naweza nikaanza na mamangu. Nampatia salamu mamangu mzazi Pendo. Christmas njema, aile vizuri, ashereke vizuri. Pia nawatakia salamu. Kuna mamdogo wangu hapo, Mama Esther. Nampatia salamu tu vizuri, Christmas aisherekee vizuri, wakiwepo wadogo zangu wote pia, kina Esther, Rosemary, kuna Emily pale. Naomba tu wote salamu zangu ziwafikie na Christmas njema, waisherekee vizuri. Kuna babangu mzazi Msa Fili, naomba salamu zangu azipokee, sherehe njema, asherekee vizuri na tumuombe Mwenyezi Mungu kufikia mwaka mpya tutakapoanza ili tuwe vizuri. Na nawaomba tu salamu zangu ziwafikie watu wote dunia nzima inayotuzunguka hii.
Okay, mtazamaji wa Simamia TV, tulikuwa na exclusive interview na msanii ambaye anapatikana, amezaliwa KB lakini anafanya kazi zake nchini Tanzania kokote pale anafanya kazi. Kama alivyozungumza hapo, amefanya kazi sehemu nyingi sana. Lakini kuna swali moja la msingi sana, mimi natamani kabla hatujafunga, swali moja kwa dakika hata mbili atuambie. Hivi kwa nini kuna mtaani nimekutana na watu wanasema huyu jamaa mbona kama Ngoma Nagwa, sijui vipi. Wakiangalia tu movie ikianza ile mbuti zile style yako, tuambie kwa nini?
Kuitwa Ngoma Nagwa. Bana, kwanza kwa jinsi unavyoniona, mimi ni toru kama Ngoma Nagwa. Kwa jinsi nilivyokuwa nimesuka ni kama Ngoma Nagwa. Ushaelewa eh? Kwa jinsi tu kwanza nilivyo, wengi kuangalia sura, kaksi kama Ngoma Nagwa. Kwa ndio maana watu wakiangalia ile movie, anaanza tu pale anaona jamaa pale nilivyokuwa nikitembea pale. Wewe mwenyewe ukiangalia hapo ninapotembea, unasema wa Ngoma Nagwa huyo, Ngoma Nagwa si Ngoma Nagwa. Ngoma Nagwa part 2. Mnyama Pacha Momba Chipukizi.
Pacha.
Ndio kama hivyo. Kwa watu wanavyoona hivi kweli wanasema ni Ngoma Nagwa, lakini pacha hiyo babu.
Imeisha hiyo, mtazamaji wa Simamia TV. Tupo na Homeboy, tulikuwa naye hapa na exclusive interview ndani ya ofisi zetu ambazo zinapatikana KB. Nadhani amenipa jina hapa kwamba KB Kabanga, kumbe Kabanga bwana lina sound vizuri, ukiliita KB linakuwa zuri zaidi. Bwana ndio hivyo, mimi ni Mwafrika na nikukumbushe unaweza kusubscribe hapo chini, ila kama umeshafanya hivyo.